Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi mno ambazo ametujalia, neema za afya, neema za kujaliwa kuafikiwa tukafika kama hivi msikitini, neema za kuwa Waislamu na neema mbalimbali. Mwenyezi Mungu akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti, ni nyingi mno, hatuwezi kuzihesabu kwa idadi, kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu akatuuliza akatuambia, wa fi anfusikum afala tubsirun, nyinyi tu katika nafsi zenu hamjioni? Yaani tukijichunguza sisi wenyewe tu tunazo neema nyingi mno ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia: macho, masikio, miguu, mikono, pumua, na malipo yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachotutaka ni kufanya ibada tu basi, na bado atatusaidia au anatusaidia kwa mengi mengi zaidi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametuneemesha. Jambo la pili, tumefika hapa kwa safari ya dawa kulingania. Tulijigawa makundi matatu, kundi moja wakabaki Korogwe, wengine walibaki hapa, na wengine walikuwa waende Kwediboya, kitu kama hivyo, au Masaini, wakaenda baadhi, ni kwa sababu ya hali ya barabara, wengine tukaishia njiani tukarudi. Na sasa hivi tena tunakutana hapa, malengo ni yale yale, waltakum minkum umma, patikane miongoni mwenu kundi linaamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa safari yetu ilikuwa hivyo, na huu ndo mkutano wa mwisho. Baada ya hapo tena ni kurejea kule ambako tumetoka. La tatu, tumezaliwa sisi ni Waislamu. Baadhi yao au baadhi yetu wameingia kwenye Uislamu baada ya umri fulani. Almuhimu ni Waislamu hapa tulipo sote. Tujiulize swali moja, sisi kama Waislamu au tukiwa ni Waislamu, tujiulize swali moja: man lilislami in lam nakun nahnu, ni nani kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kuusimamia Uislamu, kwa ajili ya kutetea Uislamu, kwa ajili ya kuendeleza Uislamu kama sio sisi? Kwa maana jukumu la kuusimamia Uislamu, jukumu la kutangaza Uislamu, jukumu la kutetea Uislamu, jukumu la kuangalia Uislamu ni la kila mmoja wetu, sio la mtu maalum. Tusije tukawa na fikra kwamba tusubiri mashekhe, walimu. Hapana. Madamu Una uwezo, una nafasi ya kufanya jambo fulani katika dini, basi fanya. Maadamu una nafasi, una uwezo wa kufanya jambo fulani katika dini, basi lifanye. Hivi kwa mfano tu itokee hapa msikitini pameletwa vitu mbalimbali vya thamani hapa msikitini, halafu tukiwa huko nje tutangaziwe kule msikitini pana vitu mbalimbali, na muda wa kwenda kuvichukua ni imetolewa masaa mawili tu. Baada ya hapo milango itafungwa na kazi basi ya kuchukua kile ambacho unatakiwa uchukue. Hata kama utakuwa Korogwe, inawezekana ukaja hapa kwa mguu mpaka hapa kuja kuwahi. Hata kama utakuwa Mazinde, utafanya juhudi fulani ili kufika upate na wewe chochote. Sasa kuna pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndio malengo yetu makuu mpaka kukusanyika hapa, ni pepo. Na hakuna hata mmoja katika tuliopo hapa anafikiria kwamba au anahisi ipeleko motoni. Hapana, hakuna. Tunaitaka pepo, ila tujue pepo hatuwezi kuipata kiurahisi hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia pepo imezungushiwa na fensi na vitu ambavyo nafsi haipendi. Fensi ya pepo ni vitu ambavyo mwanadamu havipendi. Kichukulia swala tu, swala tano kwa siku, swala alfajiri uache usingizi, dhuhuri umechoka, asri, isha mwili umechoka, lakini unatakiwa uende kwenye ibada hivyo hivyo. Ni jambo ambalo nafsi haipendi, lakini unailazimisha hivyo hivyo ili ipate pepo. Kutoa sadaka na ibada mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Hakika wale ambao wanaisoma Qur'an, wanaisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakasimamisha swala na wakatoa tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, watu hao wanataraji biashara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara isiyooza, isiyokuwa na hasara. Biashara tatu tu ndo hazina hasara kwa mujibu wa aya hii. Kusoma Qur'an hakuna hasara, kuswali sala tano hakuna hasara, na kutoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameturuzuku kwa siri na kwa dhahiri. Hizi ni biashara tatu ambazo hazina hasara. Utalima utapata hasara. Utafanya biashara fulani ya kuuza skrepa, mazao ya kilimo, utapata hasara. Lakini biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya hizi biashara tatu haina hasara. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, je, niwafahamishe biashara ambayo itawaokoeni na adhabu iumizayo? Sio biashara ya kilimo, wala sio biashara ya kuuza mchele, mpunga na biashara nyinginezo. Kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu na kutoa alivyoturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa swali, man lilislami illa nakun nahnu, ni nani wa kunusuru na kusaidia Uislamu kama hatukuwa sisi? Tumtegemee nani atoke mbali aje unusuru Uislamu kama sio sisi? Ni sisi wenyewe tutakaotoa mali zetu, Tutoe nafsi zetu, tutoe muda wetu kwa ajili ya dini. Tuangalie kwa mifano miwili mitatu namna Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, salafu salih, namna walivyokuwa tayari kwa ajili ya Uislamu. Na leo hii sisi tunasema ni Waislamu. Tujue huko nyuma kuna ambao waliumia, wakapoteza maisha yao, wakapoteza mali zao, wakapoteza baadhi ya viungo vyao kwa ajili ya dini. Halafu na sisi picha ile yao ile tuilete kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka alipofika umri wa miaka 37, 38 mpaka anafikisha 40, alikuwa anafanya ibada za baba yetu Ibrahimu alayhi salam, akienda katika jabal, katika pango Jabal Hira, akienda huko kufanya ibada siku moja, wakati mwingine anaenda siku mbili, siku tatu, lakini karibu ya kupewa utume alikuwa anakaa siku nyingi kidogo, wiki mpaka wiki mbili. Siku ya siku akiwa katika hilo pango ambalo liko Makka, akaijiwa na malaika. Malaika yule alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pango liko nje ya mji ambalo kiambiwa uende tu peke yako sio rahisi kwenda nje ya mji, na njia zenyewe za wakati huo sio njia za lami wala njia ambazo safi, na lipo juu ya mlima. Kwa hiyo kitendo cha Mtume kutoka nyumbani pale Maka hadi kule sio yeye, ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpango Mwenyezi Mungu ulimtaka afanye vile na akafanya vile, akawa anaenda kule, wala hafikirii uoga kwamba ni mbali au atachoka au peke yake. Maadamu ni mpango Mwenyezi Mungu ameupanga kwa lengo fulani, Mtume akawa anaenda. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Mwenyezi Mungu anasema tumekiumba kwa mpango maalumu, kwa muda maalumu. Hakuna ambacho unachokiona kinatokea tu bure tu hivi, kipo ndani ya mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku moja Mtume akiwa pangoni, akaja malaika. Mtume akashtushwa kwa sababu sio kawaida, na alipofika baada ya kusalimiana akamwambia iqra, soma. Mtume akamwambia ma ana biqari, mimi si msomaji, sijui kusoma. Utasoma nini? Mtume hajui kusoma. Ameambiwa soma, akamwambia sijui kusoma. Wanahistoria wanasema yule malaika alimbana Mtume kidogo, yani kiasi fulani, Mtume akahisi tabu, alafu akamwachilia. Akamwambia mara ya pili tena iqra, soma. Jibu la Mtume ni lile lile tu, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akarudia tena mara ya pili kumbana, akamwachilia tena, akamwambia iqra mara ya tatu. Jawabu la Mtume ma ana biqari, sijui kusoma. Atasoma nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kusoma maandishi, hajui kusoma. Anaitwa Nabiyul Ummi, mtume asiyejua kusoma kilichoandikwa, hajui. Sio kwamba kwa sababu hajui kusoma kilichoandikwa hajui ni mjinga. Alikuwa hajui kusoma kilichoandikwa. Ni moja ya alama kwamba yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kuto kujua kusoma.
Kabidi yule malaika amwambie, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yule malaika akamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi aya tano za mwanzo katika suratu Al-Alaq. Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu na pande la damu. Soma kwa jina lake. Ndo wahi wa kwanza anateremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutambulishwa kwamba ni nabii. Kuna nabii na kuna rasul. Hii aya inamtambulisha kwamba ni nabii, lakini hajawa rasuli bado. Yule malaika akaondoka au akapotea, maanake hakujua amefikaje, na alivyoondoka Mtume hakujua alivyoondoka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatwa na uoga wa kupita kiasi. Ibada pale tena ikawa basi kuokoa maisha yake, akateremka haraka haraka kurudi nyumbani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume akiwa peke yake. Akarudi nyumbani, akamkuta mkewe Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, Allah awe radhi naye. Kwa jinsi alivyokuja akajua huyu ana jambo, homa si homa, mshtuko usioeleweka. Alichofanya akamkaribisha na kumpa upole na nini na kumkalisha na kumfunika, hajui shida nini. Lakini baada ya kuzungumza akaeleza kilichompata kule pangoni. Khadija radhiallahu anha akachukua lile kama jukumu tayari analo kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndo tunaiona faida ya mke. Faida ya kwanza ya mke moja ni hii. Kwanza, kwa jinsi alivyoingia Mtume, Khadija hakuleta maneno yoyote kama baadhi ya wake zetu. Ehe, hayo kimekupata nini huko? Yamekushinda huko, umekimbilia nyumbani. Kamkaribisha vizuri na kumfunika na kumliwaza. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu ni kule kuwaumbieni nyinyi wanaume wake. Kwa nini? Litaskunu ilaiha, mpate kutulia. Mtume akatulizwa na mkewe Khadija radhiallahu anha, na akatulia kweli. Lakini Mama Khadija hakuishia hapo, alishindwa kujua huko pangoni, pamoja na maelezo aliyopewa na Mtume hakupata suluhisho nini cha kufanya. Na yeye mwenyewe kwa kumwangalia Mtume akawa hana la kufanya, lakini akawa na jambo moja la kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndo Khadija na yeye anatoa mchango kumsaidia Mtume, lakini ndo anautoa mchango kusaidia Uislamu. Ndo lile swali, man lilislami illa mnakun nahnu, ni nani kwa ajili ya kusimamia Uislamu na kusaidia kama sio sisi? Ni sisi sisi, tuwe tayari. Khadija akawa tayari, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakupeleka kwa babu yangu, taenda kumweleza hii habari. Ni mtu mzima, ana miaka mingi na ameona mengi, uzee ni dawa. Kwa hiyo nitakupeleka kwa babu yangu huyo, ukimsimulia hili jambo atapata jambo na wewe utapata jambo. Mzee Waraqatu ibn Naufal, babu yake na Khadija bintu Khuwailid. Khadija akampeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa mzee Waraka, akamweleza lile tukio, akamwambia huyo aliyekujia anaitwa Annamusu, au sisi tunamuita Jibril. Kwa Ibrania huko nyuma wanamuita, au Yahudi wanamuita Annamusu, malaika Jibril alayhi salam. Mzee Waraka kwa elimu alopewa na Mwenyezi Mungu na uzoefu wa maisha ya nyuma akamwambia, angalizo ninalokupa, kila katika wanadamu aliyeijiwa na huyo malaika Jibril, basi huyo ni mtume, na wewe tayari ni mtume. Sasa ujiandae na yafuatayo ambayo yaliwapata waliokuwa kabla yako. La kwanza, hutaelewana na watu wako, wawe ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, watu wa mji wako, hutaelewana nao, kwa sababu utakuwa umeleta jambo wao hawakulizoea, hautaelewana nao. Kisha waambie tu kumwabudu Mungu mmoja, wao wamezoea masanamu na vitu mbalimbali, hamtaelewana nao. Kwa hiyo wewe tayari utajenga uadui na watu wako. Baada ya hapo, kila aliyejiwa na malaika huyu alifukuzwa katika mji wake, na wewe utafukuzwa katika mji wako. Mzee Waraka anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafukuzwa katika mji wako. Angalia sasa, huyu mzee Waraka ibn Naufal ameshajua kwamba huyu ni mtume tayari, ni mzee mtu mzima, lakini na yeye sasa anatoa mchango, anataka atoe mchango wake kwenye dini pamoja na uzee wake. Katika kile ninalolizungumza, nawe jipime kwenye hilo. Namuona Khadija juhudi anayoifanya ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtoa anampeleka kwa mzee Waraka, amemsikiliza pale nyumbani. Mzee Waraka amempokea Mtume, amemsikiliza na anaanza kutoa maelekezo, anamwambia utatolewa katika mji wako kwa sababu utakuwa umekuja na ujumbe fulani ambao watu wako hawataukubali. Na ndicho kilichotokea. Mzee Waraka akamwahidi Mtume, akamwambia, namuomba Mwenyezi Mungu anijaliwe niwe hai siku hiyo akikutoa katika mji wako, na mimi niwepo nikusaidie, nitoe msaada wangu. Angalia mzee huyo anavyoitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akinijalia siku hiyo na mimi nitoe mchango wangu siku watu wakikutoa katika mji wako. Lakini Mwenyezi Mungu hakulipanga hilo, akafariki kabla Mtume hajafukuzwa katika mji wa Maka. Huyo ni mzee Waraka ibn Naufal, anatoa mchango wake kwenye dini pamoja na uzee wake. Lakini Khadija radhiallahu anha anatoa mchango kwenye dini, lakini baada ya kusilimu Khadija radhiallahu anha ndo Muislamu wa kwanza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Khadija. Wanaume wote wa Maka, wanawake wote, watoto, wa kwanza kumwamini Mtume ni Khadija radhiallahu anha. Alokuwepo pale ndani ni Ali radhiallahu anhu, akawa ni wa pili kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakri rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni watatu, ila huwa wanagawa, wanasema katika wanawake Khadija, katika watoto Ali, katika wanaume wengine wakubwa Abu Bakri. Khadija ndo wa kwanza, Ali wa pili, Abu Bakari ni watatu. Wameshakuwa Waislamu hawa watu watatu, na Mtume akiwa namba moja. Wanne, kila mmoja akawa anatoa muda wake, mali yake, maneno, yani kila anachokiweza kumfikishia mwingine, jirani, ndugu, rafiki. Khadija na wanawake wenzie, Ali na watoto wenzie na watu wakubwa, Abu Bakr hivyo. Kila mmoja akawa anampata mtu wake, anaingia katika Uislamu. Hawakukaa waseme sasa wewe mtume si ndio umepewa utume, sasa kazi kwako, tutakusikiliza wewe. Yaani hapa ninachotaka kusema, msije tukakaa na fikira kwamba tumsubiri mwalimu fulani, shekhe fulani, na jambo ambalo wewe una uwezo nalo. Hivi tukiambiwa pepo ndo hii, utasema kwamba tusubiri kwanza mashekhe waingie huku duniani, kwa sababu kwenye biriani ndo tunasema si mashehe watangulia au nini. Huko akhera hakuna hilo. Mtoto atamzuia baba, wala hakuna urafiki. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama na baba utawakimbia. Likulli mri'in, kila mtu nafsi yake. Sasa huko kwa Mwenyezi Mungu ni wewe kufanya maandalizi mazuri hapa kwa kutoa muda wako, nafasi yako, elimu yako, mali yako, nguvu zako kwa ajili ya dini, bila kusubiri nani aje au nani awepo. Madamu ni jambo la dini, liyablughi shahidu minkumul ghaib, afikishe aliyopo kwa ambaye hayupo. Ndio jukumu letu hilo, na ndio jukumu la dini. Kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora. Sisi ni umma bora, tuambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Ukhrijat linnas, ulioletwa kwa watu. Ubora wetu sio kwenye kuvaa, wala sio kufanya kazi, wala sio kusoma sana. Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema, tanhauna 'anil munkar, mnakataza mabaya. Ubora wetu uko hapa kwenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ni jukumu letu sote, bila kusubiria nani awe. Madamu umeshajua jambo la dini, basi lifikishe kwa mwenzio. Tusikae katika majumba yetu na ambao hawaifuati dini halafu tunaishi nao vizuri. Tuwafikishie. Tukishindwana tuachane. Dini ndio iko hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena niliruka kidogo, Mtume akiwa pale nyumbani kabla ya kupelekwa kwa mzee Waraka ibn Naufal, amefunikwa akiwa bado ana uoga wa kumfikiria huyo Jibril alayhi salam, akaja tena pale pale akamwambia, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Akaja tena mara ya pili, ya ayuhal mudaththir, wewe uliojifunika, qum, simama, uso muda wa kulala tena, faandhir, uanze kuwaonya watu. Hapa ndo anaambiwa sasa ni rasul, ujumbe aufikishe kwa watu wengine. Kwa hiyo mtume hakukaa wala hakuwa na likizo ya kufanya dawa, hakuna. Qum faandhir wa rabbaka fakabbir, Mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahhir, nguo zako zisafishe kwa ajili ya ibada. Masanamu basi tena, wala usifanye kazi hiyo kwa ajili ya kutaka malipo, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi kubwa. Lakini baada ya muda zikaja aya nyingine tena, ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ya ayuhal muzammil, wewe uliojifunika, qumil layla illa qalila, simama usiku wote kufanya ibada isipokuwa kidogo tu. Faida za kusimama usiku ndio hii anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qumil layla illa qalila, simama usiku wote ufanye ibada isipokuwa muda mchache tu wa kupumzika. Nisfahu, nusu ya usiku, au inqus minhu, au punguza kidogo, au zidi alaihi, au zidisha zaidi ya nusu. Warattil alqur'ana tartila, na uisome Qur'ani taratibu, sio kukimbia kama tunavyosoma baadhi ya misikiti katika swala za tarawih. Hapa soma taratibu. Kwa nini ameambiwa asimame usiku? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutakuletea Tutakuwekea mzigo mzito, haubebeki kwa nguvu za kiwanadamu, unabebeka kwa nguvu za kiimani. Na nguvu ya imani haijengwi kwa kufanya mazoezi ya kunyanyua chuma, kwenda gym. Nguvu ya kiimani inajengwa kwa kufanya ibada za usiku. Kama unasimama usiku na swali japo rakaa mbili tu, wewe unazo nguvu fulani ambazo wengine hatuna. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anamwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, anapewa kazi ya kufanya ibada usiku. Mwanzo ilikuwa kuswali usiku ni lazima, baadaye tukahafifishiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakuwa ni Muislamu, yupo Khadija, yupo Ali, yupo Abu Bakri, kila mmoja akafanya juhudi zake. Kiwasikia wale al-asharatul mubashirina bil janna, kimwondoa Ali radhiallahu anhu, wale wengine waliobaki, kimwondoa Abu Bakri, ni juhudi za Abu Bakri radhiallahu anhu, Talha, Zubair ibn al-Awwam, Saad, Said, wote wale ni juhudi za Abu Bakri. Anawafuata na kuzungumza nao mmoja mmoja. Bilal ibn Rabah anateseka kwa Umayya. Abu Bakari anatoa pesa zake dinari, mwambie niuzie huyo, sema sikuuzii. Abu Bakari akawa tayari kutoa gharama yoyote amnunue Bilal. Mwisho yote Umayya akaona pesa nyingi, akakubali kumuuza, akamuuzia Abu Bakari. Baada ya kumnunua, kwa sababu alisilimu akiwa bado ni mtumwa huyu Bilal, na hata wakati akiadhibiwa ili arudi kwenye dini ya Makuraishi, anaadhibiwa, anasema ahadun ahadun, Mungu ni mmoja tu, kuna Mungu sanamu wala Mungu nani yote, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Anaadhibiwa lakini hakutetereka. Na Abubakari akamnunua. Alipomnunua Abubakari anamwambia Bilal, sija kununua ili nikumiliki, nimekununua, lakini kuanzia sasa uko huru na ibada zako za Mungu wako. Kamwacha huru. Anatoa mali zake kwa ajili ya dini, anamnunua huyu mtu au Muislamu afanye ibada zake huru. Na sisi lazima tuwe tayari kwenye vitu kama hivi, kutoa nafsi zetu, mali zetu, elimu yetu, nguvu zetu kwa ajili ya dini. Ndani ya Maka Waislamu wakaongezeka idadi fulani, lakini hawana kituo cha kufanya mikutano yao, kufundishana. Hawana kituo, hawana sehemu kwamba wakusanyike wafundishane mawili matatu, hawana. Katika Kaaba kuna wazee wa Kikureishi ambao wakiamka wako hapo, ndo maskani yao. Haruhusiwi Muislamu kufika hapo. Sasa Waislamu wakutane wapi? Tumemwona mzee Waraka, mzee mtu mzima, anakuwa tayari kwa ajili ya dini. Khadija ni mwanamke, anakuwa tayari kwa ajili ya dini. Ali ni mtoto, ana miaka 10 tu, yuko tayari kwa ajili ya dini. Akatokea mtoto mwingine akamwambia, Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, hatuna sehemu ya kukutana kwa ajili ya dawa, hakuna msikiti. Mtoto yule akatoa nyumba yake au chumba au sehemu ya nyumba yake, akamkabidhi Mtume kwa ajili ya kukutana na Waislamu na kuwafundisha Uislamu katika mji wa Maka. Wazee ambao ni wababe, wazee wa Quraish, kina Abu Jahali, kina Abu Lahabi, kina na wengineo, kina Ikrima na Mut'imu, kina Alwalidi, wazee Mughira, wazee wale wa Maka, mali wanazo, lakini vyeo wanavyo, utukufu wao wao yani wanao pia, Lakini mtoto huyo anatoa sehemu ya nyumba yake kumkabidhi Mtume afanye dawa. Mtoto ana miaka 16 tu, hafikirii kuna mzee Abu Jahali atakuja kunibughudhi, hafikirii kuna Mut'im bin Adi atakuja kunisumbua, hapana. Anafanya kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Anatoa mchango wake kwa ajili ya dini. Al-Arqam ibn al-Arqam, huyu ndo alotoa sehemu ya nyumba yake wa kwanza pale Makka, Al-Arqam ibn al-Arqam. Wakawa wanakutana pale Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanafundishana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuifanya dawa Makka, lakini ana changamoto kubwa kutoka kwa Makuraishi. Lakini ukimwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anamsaidia katika wanadamu, yupo Khadija radhiallahu anhu, yupo Abu Bakri radhiallahu anhu, yupo mzee Abdul Muttalib kwanza, lakini baadaye Abu Talib, pamoja na kwamba si Waislamu, lakini wakamuunga mkono kiasi fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mwaka wa 10 au wa 9 akafariki Abu Talib, akafariki Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mwaka aliuita amal huzni, mwaka wa huzuni, kwa kufiwa na ngome zake mbili, Khadija na Abu Talib. Lakini Mtume hakuacha kazi ya dawa, kaendelea na dawa. Tuhamie Madina, au kabla ya kuhamia Madina, mwaka wa 12, 13, Mtume anakutana na watu waliotoka Madina wamekuja Mina, akazungumza nao. Katika ambao Mtume aliwatuma kwenda kuifundisha dini Madina ni kijana pia Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu. Mus'ab, historia fupi tu ya Mus'ab. Baba yake alikuwa ni tajiri pale Makka, na kwao amezaliwa yeye peke yake. Mzee akafariki, ule utajiri akamwachia Mus'ab. Mus'ab na mama yake, lakini msimamizi wa mali ni Mus'ab. Kwa hiyo Mus'ab akiwa Makka alikuwa na uwezo wa kununua kitu chochote, kwa sababu pesa zipo, dinari au dirham zipo. Wanasema watu wa historia, alikuwa akipita Mus'ab sehemu ambayo mwelekeo wa upepo unatoka, unatambua.
Ya maswahaba waliohudhuria vita vya Badri. Hakuna dua inaitwa Al-Badiri, wala huwezi kuomba kutumia majina yale, hiyo ni shirki, ila kitabu kipo. Sasa Waislamu siku wametangaziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusanyika kwa ajili ya kwenda kuzuia msafara wa Abu Sufyan ulikuwa ukitoka Sham kwenda Makka na njia yake ni kupitia Madina. Mtume aliwakusanya Waislamu kwa lengo la kwenda kumfuata Abu Sufyan na ule msafara wake. Akawakusanya Waislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakusanyika watoto, vijana, wazee. Katika waliokusanyika katika watoto, mmoja anaitwa Zaid ibn Harith, ni mtoto ana miaka 13, 14, na yeye alitoka kwa sababu amesikia tangazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda huku kwa ajili ya dini, na yeye akatoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika hakusema tu twendeni. Mtume alikuwa ni kiongozi, Mtume alikuwa ni kamanda, ni amiri jeshi, ni shekhe, mwana wa chuoni, ni alimu. Kwa hiyo aliwapanga mistari ili awaangalie nani anafaa kwenda, nani hafai kwenda, nani anakidhi vigezo, nani hajakidhi vigezo. Akamrudisha huyu Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit akamrudisha kwamba wewe ni mdogo. Zaid ana miaka 13, anarudishwa, roho yake haikukubali, kwa sababu hata yeye Zaidi pamoja na utoto wake pepo anaitaka. Hakufurahishwa na kitendo kile, akalia mno hadi nyumbani. Anakutana na mama, mama bora, anamwambia nini tatizo, anamweleza kilichotokea, lakini mama anamwambia Zaid, usihuzunike wala usilie, Mwenyezi Mungu hajakupanga uende Badri, lakini haina maana amekutupa usifanye chochote. Naamini Mwenyezi Mungu atakupa mbadala mzuri zaidi ya hiyo Badri. Ukisikia Zaid ndiye mwandishi mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika ule wahi, Zaid ibn Thabit. Zaid huyu alitumwa na Mtume kwa Mayahudi kujifundisha lugha ya Kiyahudi, kuiandika na kuizungumza. Ndani ya siku 19 akaijua lugha, kuiandika na kuizungumza. Siku 19. Sio kwamba alitumia nguvu kubwa mno, ni ule utayari wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyolipokea lile jukumu alilopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mwenyezi Mungu akamrahisishia akalifanya kwa wepesi. Kwa hiyo sisi kama kuna mambo mazito, uzito tutausababisha sisi wenyewe. Siku tukiwa tayari na jambo linakuwa tayari, linakuwa jepesi. Zaid ibn Thabit akawa mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa mwandishi wa barua za Mtume kwenda kwa mataifa mbalimbali, lakini ndo anayesoma barua zinazotoka kwenye makabila mbalimbali zinapoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zama za Abu Bakr, Zaidi huyu ndo alopewa jukumu la kuikusanya Qur'ani maeneo yote na kuiweka sehemu moja. Anasema mwenyewe kwamba lau ningeambiwa kuhamisha mlima wa Uhud, kuubeba na kuupeleka sehemu nyingine ni rahisi kuliko kuikusanya Qur'ani maeneo mbalimbali na kuiweka sehemu moja, lakini alifanya hiyo kazi. Yule aliyerudishwa katika vita kwenda vita vya Badr. Lakini zama za Uthman, Zaidi huyu Ndiye aloandika msahafu huu ambao tunautumia sisi wa Hafs, huu tunautumia sisi, Zaid ibn Thabit. Anayefanya haya nini? Mchango wake kwa ajili ya dini. Analipwa na nani? Nataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuwa na mishahara, wanayafanya kilillahi, wanaitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka walipata. Wanatoa muda wao, wanatoa mali zao, wanatoa nguvu zao kwa ajili ya dini. Vita hivyo hivyo vya Badri wamekusanywa. Mtoto mwingine anaitwa Umair ibn Abi Waqas, huyu ni mdogo wake na Saad ibn Abi Waqas, ni wajomba zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umairi huyu ana miaka 13, na yeye alitoka ataka aende Badri. Huko watu wanaenda kupigana hivyo, sio kwenda kusalimiana na kula biriani na ubwabwa, wanaenda kupigana mawili, ufe au majeruhi. Lakini mtoto huyu anataka aende, akajua nikiingia kwenye zile safu za wale waliokusanya mimi nitarudishwa, sasa mimi mtoto. Akajificha pembeni, akasubiria walipokuwa tayari wanaondoka, akajiingiza kwenye kundi la watu, na yeye anaenda Badri, ana upanga. Watu wa historia wanasema upanga wake ni mrefu kuliko yeye, akitembea unaburuza, hawezi kushikilia. Ikabidi Saadi ambaye ni kakake aje amfungie mgongoni ili uwe juu aweze kutembea. Mtoto huyu Umair ibn Abi Waqas akahudhuria vita vya Badri na akashiriki kwenye kupigana kiasi alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu na yeye anaitaka pepo. Akauawa na bwana mmoja anaitwa Amr ibn Abdi Wuddi, alimuua huyu mtoto akawa shahidi. Mwenyezi Mungu anatuuliza, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnategemea mnadhani muingia pepo? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika mioyo yenu, muwe tayari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, na kabla haijawapata mifano yaliyowapata waliokuwa kabla yenu, massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u, walipatwa na matatizo magumu, lakini wakasubiri. Wategemea pepo hiyo rahisi kiasi hicho? Mwenyezi Mungu anatuuliza hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna imani, malakum, mna nini? Mwenyezi Mungu anatuuliza malakum, mna nini? Idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum, mnapoambiwa tokeni katika njia ya Mwenyezi Mungu mnakuwa wazito. Aradhitum bil hayati dunya min al akhirah, hivi mmeridhika mno na maisha ya dunia na vivi starehe kidogo kuliko akhira. Hayakuwa maisha ya dunia kulinganisha na akhira isipokuwa ni starehe ndogo sana. Tulikuwa tunaenda hapo Masaini miaka kadhaa iliyopita, mlisikia kuna koo tatu za Wamasai walisilimu hapo, na mwanzo mwanzo Waislamu wakaonyesha juhudi, lakini tumewatelekeza. Mmoja katika zile koo tatu ameritadi, amerudi kwenye dini zake, dini ya Kimasai au ya Ukristo, amerudi. Dhambi za nani? Sio za yule, ni zetu sisi. Kwa nini nyinyi mpo na mkakubali wale wakatoka kule na hamjafanya juhudi zozote? Hilo ni swali tunalo sisi, tuandae jawabu maadamu tuko hai. Juhudi gani tumefanya kwenda kuzungumza nao wale? Na nyinyi hapa mnamjua, inawezekana mnashirikiana naye katika biashara, mnamjua. Jawabu gani mmeandaa huko mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio turudi pale pale, man lilislami illa mnakun nahnu, ni nani kwa ajili ya kuhami na kusimamia Uislamu kama hatuko tayari kuwa ni sisi? Naipiga mifano hii miwili mitatu kuonyesha jinsi masahaba walivyokuwa tayari. Umair ibn Abi Waqas mtoto Anajitoa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia Abu Jahal ambaye ni maarufu katika midomo ya Waislamu, Abu Jahal mzee mbabe, mzee komando, mpiganaji mzoefu, mbishi, aliuawa katika vita vya Badr. Unajua aliuawa na nani? Na watoto wawili. Watoto wawili, moja na miaka 14, moja na miaka 15, ndio walimuua Abu Jahali, watoto. Wakati Mtume anakagua nani aende nani asiende, akafika kwa moja ya hao watoto akamrudisha kwamba wewe rudi, wewe ni mdogo. Akatoka kwenye safu ile ya Waislamu. Mtoto mwingine akaona mwenzie amerudishwa, akaona mimi hapana, akasimama na vidole aonekane ni mrefu. Mtume alipofika akaona huyu anafaa na amekidhi vigezo, akamchukua. Yule alorudishwa akalalamika kwa Mtume, ya Rasulullah, mbona umemchukua fulani? Mbona mimi umenirudisha wakati mimi naweza kumwangusha mieleka huyo ulomkubali? Mimi nina nguvu zaidi kuliko huyo, lakini pia mimi nina shabaha zaidi kuliko huyo ulomchukua. Mtume akawakubalia, akawapa zoezi la kuangushana, wakaangushana, akawachukua wote. Wakafika huko Badri, vita vimeanza, Waislamu na Makureishi. Mmoja katika hao watoto anamfuata Abdurrahman ibn Auf, anamwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, nionyeshe mtu mmoja anaitwa Abu Jahal. Abdurrahman ibn Auf akapatwa na mshangao, mtoto wewe unamuulizia Abu Jahali wa nini? Sema nataka nimuue. Kwa nini? Sema ni adui wa Uislamu, ni adui wa Mtume, nataka nimuue. Hajamjibu, anakuja yule wa pili. Maswali yao yanafanana vile vile, kama vile walikaa kikao, lakini kumbe akamuuliza maswali yale yale, hajawapa jawabu. Abu Jahali anaonekana, akawaonyesha. Wakatoka kama vile wawindaji wamemwona digidigi, hao wanamfukuzia Abu Jahali. Baada ya muda wanarudi kwa Mtume, wanabishana, mimi ndo nimemuua, mimi ndo nimemuua. Mtume akamwambia nini? Sema mimi nimemuua Abu Jahali. Sio, wanabishana. Mtume akamwambia leteni panga zenu zile, akaziona, akamwambia nyie wote mmemuua Abu Jahali. Amru, Muadh ibn Amru, Muadh ibn Amr ibn Afra na Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, watoto wawili hao ndio waliomuua Abu Jahali, na umashuhuri wake wote na ukubwa wake wote kauawa na hao watoto wawili. Lakini kuna mzee Amru mwenyewe, huyo mzee Amru ibn al-Jamuh alikuwa mzee kilema. Siku ya vita hivi vya Badri, na yeye aliwaambia watoto wake, na mimi nataka niende nikashiriki. Akamwambia, baba, wewe mzee, lakini pia una kilema. Kwani hiyo pepo haingii vilema, haingii wazee? Nataka nishiriki. Ikabidi akashtaki kwa Mtume. Mtume akawaambia, mbebeni, mchukueni. Angalia watu walipokuwa tayari kwa ajili ya Uislamu. Sasa tuchukue ile mizani ya wale tuirudishe kwetu sisi. Tuko tayari kiasi hicho? Hawajatushinda sisi maswahaba kwamba eti walikuwa na nguvu. Hapana, nguvu si tunazo. Maisha ya sasa ni mepesi mno kulinganisha na wao. Barabara, vyombo vya usafiri, mali rahisi mno sasa hivi, lakini bado tunakuwa wazito. Na Mwenyezi Mungu kama anatuona vile, anatuambia malakum na nini, idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum, mnapoambiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu mnakuwa wazito. Tunaona mifano midogo midogo ndani ya misikiti zinapotangazwa misaada au michango yoyote ile, tulipokuwa wazito katika dini. Kwa nini? Kwa sababu ya ule utayari hatuna, na maswahaba walitushindia hapo kuwa tayari wakati wowote, kama alivyokuwa Abu Bakr, kama alivyokuwa Uthman, kama alivyokuwa Abdurrahman ibn Auf.
Wazee wako tayari kwa ajili ya dini, watoto, vijana, wanawake. Katika vita vya Musailamatul Kadhab, Musailama huyu alidai utume zama za Abu Bakr, wakapigana jeshi la Waislamu na jeshi la Musailama. Katika walioshiriki kupigana na Musailama, mmoja alikuwa mwanamke anaitwa Nasibatu bintu Ka'b. Mwanamke alivaa nguo zake akajistiri na akapanda juu ya farasi akaingia kwenye jeshi anapigana. Masahaba wanasema tukimwangalia tunaona kabisa huyu ni mwanamke kweli, lakini ni nani hatumjui. Akashiriki kupigana. Huyu mwanamke mtoto wake aliuawa na Musailama akiitwa Habib, aliuawa na Musailama. Mama akaahidi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi naahidi kulipiza kisasi cha kuuawa mtoto wangu kwa ajili ya dini, nimuue Musailama kwa mkono wangu. Siku ya vita vile wakashiriki mama huyu na mtoto wake mwingine akiitwa Abdallah. Abdallah ndo alomuua Musailama. Akamwambia mama yake, nimemuua Musailama. Mama akamwambia, umemuua wewe ndo nimemuua mimi. Yaani mama, mtoto, baba wote wanashiriki. Tujiangalie zama zetu sisi kama Waislamu tulivyorudi nyuma. Tutegemea nani atusaidie? Ni sisi wenyewe. Man lilislami illa nakun nahnu, ni nani kwa ajili ya kusimamia Uislamu kama sio sisi? Tuwe tayari kutoa mali zetu, tuwe tayari kutoa muda wetu, tuwe tayari kutoa nguvu zetu. Madamu ni jambo la dini, tushiriki sote. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Waislamu tuliopo hapa ni wengi mno kulinganisha na zama za Mtume. Katika msikiti wa Mtume ni wachache. Hali za kimaisha zao ni duni mno kulinganisha na hali zetu, lakini bado wanatushinda au walitushinda, sio kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya nguvu ya imani yetu ni dhaifu kulinganisha na wao, lakini tunao uwezo wa kufikia kule walikofika. Tufanye kama wao tutakapoamua kujitoa kwa ajili ya dini. Tusiseme hili la shekh, hili la mwalimu fulani. Mfano hapa msikitini tunao uwezo kufanya mengi tu, tukajenga misikiti kupitia msikiti huu, misikiti 10 maeneo mbalimbali. Uwezo huo tunao. Wala usiseme ukajiangalia hivi, mbona hatuwezi? Twaweza sana. Nilienda sehemu moja wanaita kwa Diboma, njia ya kwenda Songe, pita Handeni mbele, wana msikiti wa udongo, msikiti mdogo tu wa udongo. Wazungumza nao siku nzima ile, kuanzia dhuhuri mpaka saa 3 tutazungumza nao. Mwisho yote wakasema tutafutie mfadhili wa kutujengea msikiti. Nikawaambia msikiti mtaujenga wenyewe, muwe tayari tu. Mnalima hapa mahindi? Wakatuambia ndio. Wakanambia ndio. Nalima ndizi? Ndio. Nalima nyanya? Ndio. Sasa nyinyi msaidiwe nini wakati mali mnazo? Kosa ile kuambia watu walete pesa. Zama za Mtume watu walikuwa waleti dinari. Ile hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha sunna nzuri katika Uislamu. Mtume aliwaambia Waislamu wakalete chochote. Wa kwanza alikuja na tende hivi, akazimwaga kwenye kitambaa kilichokuwa kimetandikwa. Kuna watu fulani walikaa pembeni katika Makuraishi wanafiki, wakazungumza, sasa hata huyu anajiona ametoa. Hawajaanza leo hao watu, wapo toka zama hizo. Unatoa shilingi 100, kuna mtu anakuangalia unatoa shilingi ngapi? Sio ameona atoa shilingi 100, si ndio alionayo? Kwa hiyo bwana yule alivyoleta zile tenda wakamzungumza wenzie, sasa huyu amejiona ameleta sadaka, Lakini Mtume akamsifu, man sanna fil islami sunna hasana, ana malipo yake na kila atakayeleta analipo yule. Wale kwa Diboma nikamwambia leteni vitu, una mahindi lete, una nyanya lete, una mgomba wa ndizi lete, una ndizi zenyewe lete, zimeiva mbichi leteni, soko silipo. Na hata nyinyi kuna ambao watavinunua, tutapata pesa. Mwezi mmoja tu wa Ramadhani, mwezi mmoja wa Ramadhani, so walisema hawawezi kujenga msikiti. Mwezi mmoja wa Ramadhani walitengeneza tofali 2500. Sasa hivi msikiti wao mkubwa, wanaswali. Ilitokea katikati walivurugana, kwa sababu ya kule kuvurugana hata ramani yao wakaiharibu. Na nikaenda mwaka jana nikamwambia, kwa sababu ya zile vurugu zenu ndo haya sasa. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane, mtadhoofika na nguvu yenu itapungua. Haya ndo matokeo yake. Na hata hapa na Waislamu popote duniani wakiungana, umoja ni nguvu. Tunao mfano mzuri sana ndani ya Qur'an wa kuonyesha umoja, ushirikiano, utiifu kwa viongozi ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza kisa cha Nabiullah Suleiman na sisimizi. Suleiman alikuwa anatoka eneo fulani anaenda sehemu nyingine, yeye na jeshi lake. Wakafika sehemu, sisimizi wakapata taarifa au wakapewa taarifa na Mwenyezi Mungu kwamba Suleimani anakuja na jeshi lake. Sisimizi kiongozi akazungumza, qalat namlatun ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu wa hum la yash'urun. Sisimizi akazungumza, sisimizi kiongozi akatoa tangazo, sisimizi, ingieni katika majumba yenu, Suleimani asiwakanyage yeye na jeshi lake, ili hali wao wenyewe hawajui kama nyie mpo chini. Wakaingia wakamtii kiongozi wao muda ule ule. Sisimizi hao, kazi wanazozifanya sisimizi. Usiwaone sisimizi wanasafiri kwenye njia ile, hawa wanakwenda hawa wanarudi, kuna wengine wako pembeni, ukawachukulia kawaida tu. Kila mmoja ana jukumu lake pale. Kuna ambao kazi yao ni kubeba mizigo, vyakula kuingiza ndani. Kuna ambao kazi yao ni kuchimba na kutoa udongo nje. Kuna ambao kazi yao ni ulinzi. Ndio maana ukiangalia sisimizi vile wanapokwenda, kila ukikutana lazima ugusane kwenye pembe zao. Ile ni ishara kwamba wewe mwenzangu au sio mwenzangu. Wakijua tu sio mwenzao, tayari ni vita. Hili ni somo kubwa mno umepewa na Mwenyezi Mungu kuonyesha umoja wetu kama umoja wa sisimizi. Lakini Qur'an tunaisoma mwanzo mwisho, wala hatuchukui mazingatio. Kazi wanazofanya sisimizi, tunaona vichuguu sisimizi kwa jamii zote, sisimizi, chungu, mchwa, wote sisimizi tu. Tukiondoka hapa mwezi mmoja, tukirudi baada ya mwezi mmoja, utakuta msikiti umeanguka, mchwa. Wamekujaje, umefanyaje hiyo kazi? Na huku chini hautaona umekunya wala nini. Kazi fupi sana kwao. Kwa sababu gani? Ya umoja wao, utiifu wao kwa viongozi wao, ushirikiano wao, masikilizano. Tumuige sisimizi. Mwenyezi Mungu kuzileta zile aya kuzileta bure tu, mifano mingi amepiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Baadhi ya watu wakasema sasa tupige mifano ya kina sisimizi na kina mbu na kina nzi, yatusaidia nini sisi? Leo wanawachuoni wa kisekula wamefanya tafiti kuhusu mbu, kuhusu sisimizi, kuhusu nzi, Wamepata madarasa makubwa na vitabu vikubwa vimeandikwa, lakini Waislamu tunasoma tunapita, tunasoma tunapita. Almuhimu ninachosema, tunalo deni kubwa kwenye Uislamu. Kila mmoja andaa tu swali lako hili, man lilislami illa mnaku, nani ukusaidia Uislamu kama sio mimi na wewe? Afu jiulize swali, toka nimezaliwa mimi Muislamu, kipi nimekifanya kwa ajili ya Uislamu? Kipi? Achilia mbali kusema nimetoa tofali moja au shilingi 100, sawa, kama alivyofanya Abu Bakr, kawanunua watumwa kadhaa, amesilimisha Waislamu kadhaa. Khadija radhiallahu anha, kina Mus'ab ibn Umair, kina Umair ibn Abi Waqqas, Al-Imam Shafi rahimahullah. Tusema huku kwetu mimi madhhabu Imam Shafi, madhhabu Imam Shafi, lakini Imam Shafi mwenyewe wala tumsomi, alipita njia gani hatujui. Imam Shafi amekaa kwenye darasa kufundisha akiwa na miaka 15. Watoto wangu mimi na wakwako wako wapi? Tumewaandaaje kwa ajili ya kesho yao, kwa ajili ya dini? We mwenyewe au mimi mwenyewe, mchango wangu upi kwa ajili ya dini? Bado tuna deni kubwa. Jamii kubwa itaenda kutushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeswali msikiti mmoja, sisemi wapi, lakini huku mbele huku naswali msikiti mmoja, swala ya Ijumaa ya leo hii, na Waislamu tupo. Khatibu anasoma kwenye kitabu kimeandikwa Kiswahili. Khatibu hapo tuliposwali leo anasoma kitabu, na hata kusoma Kiswahili chenyewe pia anababaika. Leo hii kuna mtu mmoja hata hapa tuko naye, walienda kijiji kimoja, sikisemi ni wapi, tuko naye huyu mtu mwenyewe hapa yupo, mwalimu wa eneo hilo walipokwenda, amepewa mbuzi amchinje, amelazwa mbuzi amchinje, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusicheke, hili ni deni sisi tunalo, tutaenda kujibu nini? Waislamu wapo, tumejaa mijini wote, hajui kusema bismillah, Allahu akbar, hajui. Bali kuna mmoja nimemwona kwenye mtandao anazungumza, anasema ameenda kijiji kimoja, akaambiwa wewe Muislamu, nenda eneo fulani utakuta huko Waislamu wanaswalishwa na mwanamke. Tanzania hii sio dunia nyingine, hii Tanzania. Akapelekwa na bodaboda mpaka anafika siku hiyo, yule imamu akawa na dharura, ndo akatoa hutuba yeye, lakini siku zote khatibu wao ni mwanamke na anawaswalisha mwanamke. Hii Tanzania hii, kanda ya kaskazini. Na Waislamu tumejaa, wala hatutoi nguvu zetu wala mali zetu, na tukiambiwa pia bado tunakuwa wazito. Lakini tukiingia kwenye michango ile ya harusi, 100,000 bwana ni nyepesi mno, nyepesi mno, 100,000 yani anaitoa tu kiurahisi. Jambo la dini shilingi 50 au sina. Na shaitani ndo kazi yake, ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani anawaahidi ufakiri, ukitoa utafilisika. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu, Mwenyezi Mungu anawaahidi msamaha kwa kutoa. Bado tuna deni kubwa Waislamu, mali zetu, nafsi zetu, muda wetu kutoa kwa ajili ya dini. Na grupu la watu wananiuliza maswali kwenye WhatsApp. Maswali mengine ukiulizwa au watu wakiuliza, wale wana grupu wengine wanakuja kwa hamaki, wewe swali hili ulijui mpaka leo? Basi mimi nawaambia anayeulizwa ni mimi, kwani acheni nijibu mimi. Wewe kama aliona ni rahisi kwako, kwa mwenzio ni gumu. Kuna watu hawajui kuoga mpaka leo. Kuna shekhe mmoja tumemaliza naye Madina, Sio mambo ya kusimuliwa. Amefika kwenye nyumba ya jirani, mama mmoja akajua huyu ni shekhe, akamfuata shekhe, bahati nzuri imekuwa vizuri, leo mimi nimemaliza 40, nataka ukaniogeshe. Yule shekhe akachukulia kama utani, akamwambia sawa. Mama watu akajiandaa, akapeleka maji, akajifunga nguo yake, shekhe, tayari niko tayari, twende. Bado yule shekhe anachukulia kama vile utani fulani, mpaka kwenye mlango wa bafu, haya ingia. Kumbe mama amedhamiria, ni kweli. Sema ni kweli, sasa kwa nini mimi nafanya utani? Tanzania hii wake zetu baadhi ya kutokuwa hawajui dini. Wewe utajiona unaenda misikitini una nini, lakini anafundisha na wenzie huko wana mila. Wewe umemaliza 40, ustadhi aje akuogeshwe. Saa nyingine ustadhi anakuswalisha ndo anaenda kumuogesha huko. Jamii zetu hizi hizi hatuwasomeshi watoto wetu, hatuwasomeshi sisi wenyewe hatusomi. Almuhimu tuna deni jamani, deni kubwa kwa ajili ya Uislamu. Kulingana na muda umeenda sana, bado tuna safari ya kurudi mjini. Tuishie hapo. Ya kuzungumza yako mengi, mifano iko mingi. Almuhimu tu swali kubwa, kila mmoja bado ana deni. Iangalie nafsi yako, mchango gani umeutoa kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kuijenga akhira yako, kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishie hapa. Mwenyezi Mungu awabariki, awalipe kila la kheri. Tutoe fursa ya maswali mawili tu kama yapo, alafu tuswali. Kama hakuna basi tusali. Naam, kama pana swali.